Cleopatra wa saba Philopator, anayejulikana zaidi kama Cleopatra, alikuwa malkia wa mwisho wa nasaba ya Ptolemaic ya Misri. Alizaliwa mwaka 69 kabla ya Kristo na kutawala kati ya mwaka 51 kabla ya Kristo hadi kifo chake mnamo mwaka 30 kabla ya Kristo. Cleopatra anabakia kuwa mojawapo ya wanawake mashuhuri zaidi katika historia ya dunia hii. Akifahamika kwa siasa zake za busara, mahusiano yake ya kimapenzi na Julius Caesar au Kaisari na Mark Antony, na juhudi zake za kuimarisha uhuru wa Misri dhidi ya dola la Roma. Cleopatra alizaliwa Alexandria, mji mkuu wa nasaba ya Ptolemaic ambayo ilianzishwa na Ptolemy wa kwanza, jenerali wa Alexandra Mkuu. Ni baada ya kifo cha Alexandria mwaka 323 kabla ya Kristo. Cleopatra alikuwa binti wa Ptolemy wa 12 Auletes na mama ambaye jina lake halijulikani pia. Ingawa inadhaniwa kuwa alikuwa wa kifalume pia. Tofauti na mababu zake, Cleopatra alikuwa miongoni mwa wachache ambao katika nasaba ya Ptolemaic waliojifunza lugha ya Wamisri ya asili. Mbali na Kigiriki, aliongea lugha nyingine nyingi sana ikiwa ni pamoja na Kilatin, Kihabeshi na Kiarabu pia. Hatua iliyomsaidia kujiimarisha kama mlinzi wa utamaduni wa Wamisri. Cleopatra alikabidhiwa utawala wake akiwa na miaka 18 tu, akishirikiana na kaka yake Ptolemy wa 13 aliyekuwa na miaka 10 tu. Kama ilivyokuwa desturi ya familia ya kifalme ya Ptolemaic, walilazimika kufunga ndoa ili kudumisha utawala wao wa kifamilia. Hata hivyo, ugomvi wa mamlaka kati ya Cleopatra na kaka yake ulisababisha mapinduzi ya ndani, na Cleopatra kulazimika kuikimbia Misri. Mnamo mwaka 48 kabla ya Kristo, Cleopatra alirejea kwa msaada wa Julius Caesar, jenerali wa Kirumi, ambaye alifika Misri kufuatia uhasama kati ya Ptolemy wa 13 na Cleopatra. Kwa ustadi mkubwa wa kisiasa, Cleopatra alimshawishi Caesar kumuunga mkono. Hatua iliyomwezesha kurejesha mamlaka yake. Baada ya kifo cha Ptolemy wa 13 katika vita vya Nile, Cleopatra aliimarisha nafasi yake kwa kushirikiana na kaka yake mdogo Ptolemy wa 14. Basi bwana, Cleopatra na Julius Caesar walianzisha uhusiano wa kimapenzi ulioleta athari kubwa kwa siasa za wakati huo. Mnamo mwaka 47 kabla ya Kristo, Cleopatra alizaa mtoto wa kiume aitwaye Caesarion, ambaye alidaiwa kuwa mtoto wa Caesar. Mahusiano yao yaliimarisha nafasi ya Cleopatra kisiasa, na huku akiendelea kushirikiana na Warumi ili kulinda uhuru wa Misri. Mnamo mwaka 46 kabla ya Kristo, Cleopatra alienda Roma ambapo aliheshimiwa kama mshirika wa Caesar. Hata hivyo, baada ya kuuawa kwa Julius Caesar mnamo mwaka 44 kabla ya Kristo, hali ya Cleopatra ilitetereka zaidi na alilazimika kurudi Misri, akimuua Ptolemy wa 14 na kumweka mwanae Caesarion kama mshirika wake wa kiti cha enzi. Basi bwana, baada ya kifo cha Caesar, Cleopatra aliungana na Mark Antony, jenerali mwingine mashuhuri wa Kirumi. Wawili hao walikuwa na uhusiano wa kimapenzi na kisiasa uliokusudiwa kuimarisha maslahi yao ya pamoja dhidi ya mpinzani wao wa kisiasa Octavian, baadaye aliyejulikana kama Augustus. Cleopatra na Antony walizaa watoto watatu: Alexandra Helios, Cleopatra Selene wa pili na Ptolemy Philadelphus.
Mahusiano yao ulisababisha Anton kumpa Cleopatra ardhi nyingi za miliki ya Kirumi. Hatua iliyowakasirisha Warumi na kumfanya Octavian kuanza kampeni dhidi yao. Mnamo mwaka 31 kabla ya Kristo, majeshi ya Cleopatra na Anton yalipambana vikali na majeshi ya Octavian katika vita vya Actium. Vita hivyo vilikuwa janga kwa Antony na Cleopatra ambao walishindwa vibaya. Baada ya kushindwa walikimbilia Misri ambapo Anton alijiua kwa upanga wake akidhani Cleopatra amejiua pia. Wakati huo Cleopatra akitambua kuwa hangeweza kuishi chini ya utawala wa Octavian, alichagua kujiua mnamo Agosti mwaka 30 kabla ya Kristo. Ingawa hadithi maarufu inadai kwamba alitumia nyoka wa sumu kobra kujiua. Njia halisi ya kifo chake bado haijathibitishwa kihistoria mpaka leo. Basi Cleopatra alikufa akiwa malkia wa mwisho wa Misri ya kale. Na kifo chake kilihitimisha uhuru wa nchi hiyo pia, ambayo iliingizwa rasmi katika dola la Kirumi. Hata hivyo, athari zake zinaendelea kuishi hadi leo kupitia hadithi, fasihi na sanaa pia. Mwisho, Cleopatra hakuwa tu malkia wa kawaida bali alikuwa mwanamke mwenye nguvu, busara, maono makubwa na shujaa pia. Aliongoza taifa lake katika kipindi kigumu cha kihistoria, akipambana kulinda uhuru wa Misri huku akitumia ujuzi wake wa kisiasa kuimarisha nafasi yake. Urithi wake ni ushuhuda wa uwezo wa mwanamke mmoja kubadilisha historia ya taifa zima, na kisha kuwa alama ya ustadi wa kisiasa, diplomasia na utamaduni wa kale. Mimi naitwa Ananias Edgar.